Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Njoro mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wametaka ufumbuzi wa haraka wa chemba ya maji taka zinazofumuka kwa kila wakati na kuathiri afya na shughuli zao za kila siku. Maji machafu yanayotokana na shughuli zote za maisha ya binadamu ndiyo hutoka majumbani na kwingineko na kuanza kusambaa, ambapo wakazi wa Njoro mjini Moshi wapo katika hatari ya sintofahamu lini chemba hiyo itakoma kutiririsha maji katika mto ambao umekuwa muhimu kwa wakazi wa maeneo hayo.
Kwa kweli changamoto ya maji machafu haya yanatuathiri pia, na pia yanatuathiri kwa harufu ambayo inayotokea kule ni kali, hata watoto pia wanashindwa kuvumilia, lakini ndo hivyo.
Kuna chembe imefumuka hapa inachanganya na maji safi kuelekea huko chini. Pia watoto wanachezea haya maji, inaonekana ili swala ni idara ya maji, lakini mpaka sasa hivi chemba ina wiki sasa hivi hawana utaratibu kuja kuiangalia hii chemba inaelekeaje.
Changamoto ya maji yetu hapa Njoro ni chafu kwa watu wote, anadhurika na maji haya.
Kuhusu mtandao wa maji taka Njoro sokoni, tangu niingie kwenye uwenyekiti ni changamoto. Maji taka yanakuwa yanazibuka mara, chemba zinazibuka mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta hata hakuna weekend, inabidi utafuta watu wa idara ya maji waje wasaidie kuzibua.